Naam, bila shaka umewadia wakati wa himizo asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekuwezesha kuona siku hii. Hivyo basi tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante kwa yote, maana ni Mungu mkuu muweza wa yote. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mithali. Mithali sura yake ni ya 3 mstari wa 5 na mstari wa 6. Mithali sura yake ya 3 mstari wa 5 na mstari wa 6. Fungua nami pale ili tupate kuenenda kwa pamoja. Chapter, that is Proverbs chapter 3 verse 5 and verse 6. Biblia yangu inasema vipi asubuhi ya leo? Naam, mstari wake wa 5 na 6, Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo basi Biblia inasema kwamba kwa Kiingereza pale inasema trust in the Lord with all thy heart and lean not unto thy own understanding. Wakati Biblia inaongea kuhusu kumwamini Mungu kwa moyo wetu, wacha na akili, kwa moyo. Kwa moyo, yani unaweka moyo wako kwa Mungu licha kwamba akili inakwambia kile inakwambia, lakini moyo, muamini kwa moyo wako wote. Wakati mwingine unajua naongea kuhusu akili na moyo. Kwa nini? Kwa sababu akili mara nyingi inaweza kuwa distracted. Unaweza kuwa uko kanisani. Uko kanisani, mhubiri anahubiri injili, imeshika vizuri, lakini unarudi kukumbuka, sijalipa rent. Akili inakwambia haya. Na landlord ukipata kama amefunga, ameweka padlock kwa nyumba, utafanyaje? Umetoka church alafu upata ameweka padlock. So unajipata ume switch off, umetoka hapo kanisani, ushafika nyumbani kwa akili. Kumaanisha kwamba akili inaweza kuwa distracted easily. Unaweza toka pale upo kirahisi, lakini kuna kitu ambacho Biblia inasema kwamba tumwamini Mungu si kwa akili zetu, maana akili inaweza enda hapa, unaweza kuwa uko hapa na huko na kadhalika, lakini moyo, anasema kwamba tumwamini Mungu kwa moyo. Moyo si wa kuondolewa na hivi na hivi kama akili, hapana, ni tofauti. Kwa hivyo tumpende Mungu kwa moyo, tumtegemee kwa moyo wetu. Kwa hivyo naposema hivyo, nataka tafakari hivi. Kwa akili yako unajua kabisa umeenda shule, labda unaelewa vizuri, unajua kwamba, unajua kwa sababu nimeenda shule hivi, naelewa kwamba hii ugonjwa niko nayo, kulingana na daktari anasema kwamba kile ambacho naweza fanya tu labda nitafute ile dawa kupoesha kutuliza makali kidogo. Kwa hivyo basi najua kwamba ni ukweli kwamba ugonjwa huu si wa kupona, ila na meza tu dawa za kutuliza. Lakini kwa moyo najua kwamba Mungu ana uwezo wote. There is nothing that is too hard with God. Ni maandiko anasema hivyo. Kwa hiyo basi unafika mahali, mpendwa msikilizaji, ambapo hutaki kutafakari na kufikiria kuhusu vile ambavyo eti, oh, najua kabisa kiukweli siwezi pona kwa sababu toa mawazo hayo. Jua kwamba Mungu ana uwezo. Kwa moyo wako unaelewa. Kwa hivyo maandiko yanasema vipi pale katika mstari wa 5 kwamba trust in the Lord with all thy heart and lean not unto thy understanding. Kwa hivyo basi muamini kwa moyo, kwa understanding yako inaweza kutokana na, unaweza kuona kwa kuelewa kwako, kwa sababu labda masomo yako, kwa sababu ya vile ulivyo, unajua kwamba Mungu hivi na hivi. Kwa hivyo kuna vile ambavyo unaelewa, lakini Biblia inasema kwamba tusitumainie mambo ambayo ni mawazo yetu, bali maana mawazo yetu yana, kuna vile ambavyo maripoti imesemekana, oh, unajua COVID-19 hivi na hivi, kuna ile inaitwa fifth wave wanasema pale. Lakini je, kwa moyo tunasema vipi kwamba Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi tangia mwanzo na ametuepusha na mengi, ana uwezo wa kutuepusha na hayo. Kwa hivyo acha tuweke, tumwamini Mungu kwa moyo wetu kwamba Mungu ana uwezo. Sisemi kwamba ujiachilie tu ukae reckless, lakini kile ambacho nataka tuamini asubuhi ya leo kwamba wacha tuweke tumaini letu kwake Mungu. Wacha tumwamini kwa moyo wetu wote, tuweke tumaini letu lote kwake na mambo yatakuwa sawa. Wacha kuyumba yumba. You know, at times tunafika mahali kwa mawazo anaanza kusema unajua, what if? Najua Mungu anaweza akatenda, what if? Tukianza hizo what if, tunaweka akili zetu pale. Wacha kuweka akili zako pale. Muamini Mungu kwa moyo wako wote. Weka tu pale. You know, at times wokovu Ama mambo ya imani kwa wale ambao hawajaokoka, wale ambao wanapotea, ni upumbavu, ni ujinga. Kwa hivyo wakati mwingine wacha tufanye vitu zinakaa kijinga kijinga tu, lakini tunaamini Mungu ambaye anatenda. You know, there is nothing, and I repeat, nothing that is impossible with God. Kwa hivyo kama hakuna asiloliweza Mungu, basi hamna lolote la kutufanya tuogope. Kwa hivyo wacha tuweke tumaini letu kwake, na najua kwamba anatenda wema. Sijui ni hali ipi unapitia, lakini weka tumaini lako kwake Mungu. Biblia inasema kwamba trust in the Lord. Sema pale kwamba trust in the Lord with all thy heart. Tuweke moyo wetu wote kwake, tusiyumbishwe na mawazo ya akili yetu. Akili kwambia haiwezekani. Unajua, nikawa nakumbuka tu, think nishaishare nawe, nikiona kisa kama hiki naona inakaa kama wenda wazimu, inakaa kama kichaa, inakaa kama mtu hayuko sawa. Mhubiri mmoja, askofu mmoja humu nchini, alifika mahali wakati maisha ilikuwa bado ni hali ngumu, alikuwa anapitia kipindi fulani. Kwa hivyo akafika tu mahali amefungua Biblia anataka kusoma usiku, na mafuta kwa taa ikaisha, taa ikazima. Taa ilipozima akajiuliza, sasa Mungu, ni usiku number 1, number 2 sina pesa, number 3 nataka kusoma Biblia, Mungu nifanyeje? Na kweli akasikia sauti ikimwambia aweke mafuta, maji kwa taa, maji, hii maji ya kunywa. Akachota maji akaweka kwa taa. Na alipoweka maji kwa taa, kilichofanyika ni kwamba inaonekana kuwa ujinga, lakini alipowasha taa ikawaka, na akasoma Biblia na ikakuwa vizuri mpaka wakati alitaka kulala akazima, akalala. Niko sawa, maji iko ndani bado. The following day hakuwa na hela, pia akaenda akawasha hiyo taa na hivyo hivyo haikuzimika. Lakini siku ya tatu akawa ameenda mahali na akapata pesa fulani. Alipofika nyumbani, kwa sababu amepata pesa, alipowasha taa ikakataa kuwaka. Kwa hivyo unapoangalia unaona hapana, hapana, hiyo inakaa kitu crazy, lakini iliwork. Kwa hivyo wakati mwingine nafaa tumwamini Mungu hivyo hivyo tu. Unaposikia instructions fuata. Nikujuza wakati mmoja tulikuwa tumeenda huduma kule Eldoret, ni kutoka hapa Nairobi, na nimeenda na gari, na kufika kule kweli kile nilitarajia kwa zile ilitokea ni wala pale ambapo naenda kuchapa huduma alafu naambiwa barikiwa. Kwa hivyo kutoka pale saa hizo gari imewasha taa ya mafuta kuonyesha kwamba hakuna mafuta, na nikafikiria kuna mtu mmoja, nikapatana tu na mtu mmoja akanipa shilingi 500, sikuomba, mwenyewe tu, sijui Mungu alimguza, akanipa 500. Hiyo 500 ni kitambo kidogo. 500 hiyo ndio ilikuwa na gari, unajua imewasha taa mafuta. Kwa hivyo kile kilifanyika ni kwamba nilichukua hiyo 500 kaeka kwa mafuta kwa gari, alafu tukatoka Eldoret na gari. Na ujue kutoka Eldoret mpaka Nairobi roughly ilikuwa inatumia mafuta ya karibu 3,000 na ilikuwa ikula mafuta 3,000 na wakati huo. Lakini la ajabu ni kwamba umeweka mafuta ya 500 alafu unatoka unaenda Nairobi. Mungu alikuwa pamoja nasi, pole pole tukakuja. La ajabu nilipofika Naivasha ndio mwenye nilikuwa naye akakumbuka, haya mtu fulani anaweza kanikopesha pesa. Alipokumbuka hivyo, tangi ya mafuta ikawaka. Na ilipowaka, haya ikabidi huyo mtu akampa pesa, tukaongezea 500. So from Eldoret to Nairobi tulitumia less than 1,000 shillings. Hapo siwezi elezea how it worked out, but kile ambacho najua ni imani. Mungu alitenda. Tulimwamini Mungu na akatenda. Kwa hivyo ni Mungu mwaminifu, mpendwa msikilizaji. Popote pale ulipo, wachana na akili zako. Ukianza calculate haitaingia, lakini kama ni Mungu alitenda, ai, na ana uwezo wa kutenda tena. Mwamini Mungu, atazidi kutenda kwa maana ni Mungu mwaminifu katika hali zote. Huyu hapa ni Vida Malembo katika Himizo. Wacha tuweke tumaini letu lote kwake Mungu, tumwamini kwa moyo wetu wote, na wala si tufikirie kuhusiana na akili zetu. Hamna. Kama vile tumesoma pale, mpendwa msikilizaji, maandiko yanasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Shalom and God bless you. Amen. Mtumainie Bwana and all shall be well. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.